Ukweli katika mkoa wa Arusha na hasa katika wilaya hii ya Arumeru, sekta ya horticulture ilikuwa, nasema ilikuwa kwa sababu hapo nyuma tulikuwa na mashamba mengi sana na yalikuwa yanachangia kwa kiwango kikubwa sana kwenye uchumi wa nchi, lakini vile vile kwenye ajira. Kwa mfano kwenye mashamba haya ambayo tumeyatembelea leo, ambayo mengi yamekufa hayafanyi kazi. Hapo nyuma yalikuwa yanatoa ajira yalikuwa yanatengeneza tuseme kwa mwaka zaidi ya dola za Kimarekani, haya yaliyokufa tu kwenye wilaya ya Arumeru, tuseme dola za Kimarekani takribani milioni 20 kwa mwaka. Lakini vile vile ajira ilikuwa ni kubwa sana, tulikuwa tunatengeneza ajira. Leo tumetembelea mashamba yanayofanya kazi na umeona kabisa tunavyoenda Park House, 80% mpaka 90% ya wafanyakazi kwenye mashamba haya ni wanawake. Kwa hiyo utakuta kwa kunyamaza kwa mashamba haya tumepoteza ajira kubwa sana kwa vijana, lakini vile vile kwa wanawake. Na ukiangalia sekta kubwa ambayo imeathirika ni sekta ya maua. Kwa wenzetu wa Kenya kwa mfano, sekta ya maua peke yake kwa mwaka inatengenezea nchi yetu hii ya jirani hapo zaidi ya dola za Kimarekani milioni 800 kwa mwaka. Lakini ukiangalia kwa taifa la Tanzania, ardhi tulionayo, hali ya hewa tulionayo, maji na wafanyakazi tulionao, sekta nzima ya horticulture, yaani mboga, matunda, maua na viungo, tunatengeneza hatuzidi dola za Kimarekani milioni 700 kwa mwaka. Kwa hiyo ukituangalia sisi fursa ni kubwa, potential ni kubwa, lakini bado nafikiri kuna maeneo makubwa ambayo hatufanyi vizuri. Sekta yote ya horticulture hapo Kenya kwa mwaka, nchi ndogo kuliko Tanzania, inatengeneza dola za Kimarekani zaidi ya bilioni 3 kwa mwaka. Kwa hiyo sisi je, tukiamua kuweka nguvu kwenye sekta kama hii kwa mkoa kama huu wa Arusha na mikoa mingine kama kule kusini, ina maana sisi tunaweza tukafika hata bilioni 6 kwa mwaka. Kwa hiyo sisi tunaiomba serikali kwa kweli iangalie jambo hili kwa macho ya kipekee. Tunakwenda kutengeneza mkakati wa pamoja wa kuona sasa ni jinsi gani tunaweza tukayafufua haya mashamba kwa uhalisia, turudishe ajira kwa vijana wetu, ajira kwa wanawake, lakini vile vile tuweze kuendelea kuchangia pato la taifa kwa kupitia mauzo ya mboga na maua haya ama matunda kwenye masoko ya kimataifa.
Arusha ni mkoa ambao kwenye sekta hii ya maua na mboga mboga, kwa maana ya kupeleka na matunda kwenye exports za soko la nje, imekuwa na nafasi kubwa. Kwa kama mkoa, kwa kushirikiana na wadau, tulisema tuje kutizama hali ikoje. Kwa hiyo mnaona kuna maeneo ambayo yanafanya vizuri na nyie ni mashahidi, na kuna maeneo ambayo yana changamoto. Sasa kazi kubwa ya serikali ni uwezeshaji, facilitation. Kwa hiyo ndio maana umeona tumekaa na wadau wahusika, tumekuwa tukiwauliza changamoto ni nini, je, kinatakiwa kufanywa nini. Sasa tunayatizama yale ambayo kwenye ngazi ya mkoa yanawezekana na tunatizama yale ambayo yanatakiwa tuyapeleke kwenye ngazi za juu, basi tutayaratibu. Ndio maana leo tuna ziara kwanza, maana yake siri kubwa kwanza ya changamoto yoyote ni kupata taarifa za msingi na wenyewe kuwa na uelewa wa kutosha. Kwa hiyo leo ziara hii imetusaidia kuwa na uelewa wa kutosha. Sasa kwa nafasi hii, hata kama ni mkuu wa mkoa, ukiambiwa jambo angalau na uelewa wa msingi na ushahidi wa baadhi ya mambo, isiwe tu hadithi hewa.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Mimi ni Hazla Omar kutoka Arusha.